72,600 mimi nilitoa. Hii tunayosema kwamba hela zinaliwa, hata wakati ya harambee ya Mheshimiwa James Daudi Lembeli, wakati wa harambee hapa hapa ikadhihirika imepotea milioni. Lakini hapo hapo wakati wa hiyo harambee zilichangwa zaidi ya mifuko 100. Zile mifuko 100 kwa ujenzi wa ule msingi haiwezi ikaisha mifuko 100.
Ule msingi ni muda mrefu sana, tulijaribu kukamatana kuchangishana, hatufaulu. Basi mimi nilikuwa naomba kupitia yeye alichukue atusaidie, aone namna gani atatuwezesha.
Kiasi ambacho kilichangwa na kutumika ni fedha shilingi 1,326,000. Hizo fedha zilichangwa na zimetumika ndo kujenga hilo shimo. Wanavyosema wamechanga wote ni uongo, taarifa zipo. Na makusudio yetu tulikaa na halmashauri ya kijiji tukakubaliana, watu kwa kuwa wana hali ngumu ya chakula, mwezi wa 4 huu tumeshawaambia wenye viti wa vitongoji wapigie mbiu wale ambao hawajachanga, tuanze kuwafuatilia kaya kwa kaya ili kukamilisha mchango wa 12,000 kwa kila kaya.
Hakuna mtu kwenye kipindi cha uongozi wangu atakayekula hata senti. Makwaya atakuja hapa. Mimi naenda kuongea na mkuu wa wilaya, aitwe pale, aulizwe ule mchango, mshirikiane, mniandalie zile document, walichanga wangapi, harambee ilipatikana ngapi. Tulisharudisha sisi mpaka hela za mwaka 95 tumerejesha. Kwa hiyo cha kwanza tunahitaji mtendaji wa kijiji aliyekusanya vile michango enzi zile 2016 2017 awepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ni kiasi gani na wananchi wangapi walichanga na shilingi ngapi zilichangwa na zilitumika wapi. Lakini pia wamelalamika kuna harambee ilifanywa na mbunge aliyekuwepo Mheshimiwa James Lembeli, walikusanya fedha nyingi na mifuko zaidi ya 100 ya saruji, na kwenyewe tunaziridhisha zilikusanywa kiasi gani na zilifanya nini.